Ambao tuko humu ndani, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Shangazi aliniona leo asubuhi akaniambia kuna kitu kidogo jioni pale hapa, atapenda mzee tukijumuika kidogo. Basi na mimi nikaja, nikifika kuna kitu kidogo kweli, kumbe kitu kikubwa kabisa. Kwa hiyo kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwao wanakamati ambao ndio mmeandaa shughuli hii, kwa kweli hongereni sana. Kipekee secretariat mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Simba ni timu kubwa na inazidi kuwa timu kubwa labda hata kuliko viongozi wetu wanavyoweza kufikiria wa klabu. Sasa hivi hakuna kijiji, hakuna kitongoji Tanzania ambacho hakina wanasimba tena wa kutosha. Hakuna. Kila mahali watu wapo. Na siku za nyuma mpira ulikuwa wanaume wanaume zaidi, lakini sasa hivi akina mama, wadada wana Simba ni wengi kweli kweli. Lakini kundi kubwa sana ni la watoto hawa wadogo wadogo hawa. Simba wengi sana, na wao ndio nawahurumia inapotokea timu yetu haijafanya vizuri, wanavyolia na kusikitika wale watoto wale. Mpaka sasa hivi Mangungu anaona hii maneno hii. Lakini walisikitika sana waliposikia Juma Mgunda anaitwa yani ni afadhali ya ndazi. Lakini alipojibu alijibu vizuri sana, alitufariji sana. Pole sana kocha wetu, tunakupenda sana kabisa. Actually ungetuuliza wana Simba tungesema tu sisi kocha Juma Mgunda anatutosha, wengine hawa hata usipotuletea. Maana tunaona kipanga timu anapanga sawa sawa. Kama alivyosema Mama Sita, unaona pale angekuwa Mgunda pale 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 pale, hii namna gani? Dakika 85 hata hajabadilishwa mchezaji. Wanacheza wale wale, huku wengine wanaingiza wapya, wanaingiza. Hii angekuwa Juma Mgunda, hii ana mamlaka hapa lazima. Kwa hiyo kocha, hongera sana bwana, hongera sana sana sana. Lakini pia tunawapongeza sana viongozi wetu, kwa kweli mnajitahidi. Tatizo mnachopambana nacho ni kitu kinachoitwa expectation. Kwenye hesabu za statistics kuna kitu kinaitwa expectation. Representation yake ni A. Sasa expectation ya wanasimba iko very high. Tusipoifikia inakuwa tabu. Kwa sababu matarajio ya watu yako juu. Ni kama rafiki zetu. Rafiki zetu wana mtihani kwenye msimu unaokuja huu ambao hawajawahi kuupata toka klabu ile ianze. Sijui kama mnajua. Na ndio maana kocha yao kaona lile. Yaani ni kama wako ma corporate hapa, ni kama kiongozi wa shirika fulani, liwe la binafsi au la umma, umeliongoza lilikuwa hapa chini, ukapandisha uchumi wa shirika, ukapandisha ukapandisha, ukafika juu. Halafu kaendaenda kidogo. Kinachofuata sasa kimataifa huwa inatakiwa kipandisha kifikisha juu, unatoka, unaitwa mstaafu. Kwa sababu ikianza kutipu kushuka na wewe bado uko kiongozi, ile heshima yako yote. Ndio maana yule kocha akasepa. Kwa sababu kwa walivyoenda, kwa vyovyote kupanda juu ya pale ni kupanda mlima Everest. Ni kazi ngumu sana kwao. Ni kazi angalau kwa Simba inawezekana. Sababu haiwezekani tukakosa kosa tena makombe yote haya, hata yale mengine hawapi, haiwezekani. Kwa hiyo kwa mwakani kwa vyovyote vile rekodi yetu inaweza ikapanda, na tuna matumaini makubwa baada ya usajili huu ambao Try Again anatuahidi hapa.
Na rafiki yangu Murtaza, naamini tunaamini timu yetu ni nzuri sana. Nahitaji tukuimarisha maeneo fulani fulani, tuna uhakika wa kufika mbali sana. Kwa hiyo sisi Simba Mjengoni tunawatakia kila la heri viongozi wetu, tunawaombea sana. Tuwaambie tu kwa kifupi neno la mwisho. Jamani, mpira unauma. Katika vitu vinauma mpira bwana. Mimi nilibahatika kuwa uwanjani pale mwaka 93, kama nadhani 93, wakati wa finali ile ya Simba na wale Stella Abidjan, nilikuwa pale. Tumejiandaa, tumejaza, tumefurika uwanja. Yaani kila kitu kiko sawa sawa. Rais Mwinyi kaja pale, kombe limeletwa, tumeelezwa na utaratibu. Tunapoondoka na kombe pale tusilisogelee, tunapo taratibu ama, yani kila kitu kiko sawa sawa. Yale magoli mawili tuliofungwa pale mpaka leo bado watu tunasimulia hivi, ile ilikuwa sinema? Ilikuwa kweli? Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mpira unakaa muda mrefu, na watu walivunjika moyo wengi sana, hata mimi mwenyewe kama alivyosema Masauni, lakini baadaye tena unapona, unarudi. Mpira una raha yake, na viongozi poleni, maanake tukipata matukio kama yale inakuwa mtihani kweli kweli. La mwisho, kocha Mgunda, mara mbili tumetolewa kwa penalti kwenye robo finali. Sasa hapo hilo eneo la penalti hilo, hebu mjiandae tusije tukatolewa mara tatu na penalti. Afadhali tufungwe uwanjani kuliko penalti. Maana tusiokuwa makocha wanasema yani kocha kupata watano tu au kupiga penalti sawa sawa inakuwaje hii? Lakini tunajua ugumu wa haya mambo. Tunatakia kila laheri, na kwa heshima hii basi moja kwa moja nimkaribishe mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba tusimame na tumpigie makofi mgeni wetu. Karibu sana. Karibu sana. Huyu sasa Simba ikifungwa, yani sijui hata kama analala usiku.